Fursa hii kuwashukuru sana jumuiya ya wazazi kwa kunialika leo nije kuwa mgeni rasmi katika mashindano haya, na niwapongeze jumuiya ya wazazi kuja na wazo zuri kabisa hili kwa michezo kwa vijana wetu, na mmetoa challenge kwa jumuiya ya vijana. Jumuiya ya vijana nyinyi ndio mtakiwa muwe mmeanza hapa, ila wazazi wamewapiga bao. Lakini mwisho wa siku anasema mzazi lazima aonyeshe njia. Ametuonyesha njia vijana. Mwenyekiti yuko hapa, najua na yeye anafuata. Lakini tu sio vijana na chama, mwenezi yuko hapa na wewe ujipange. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana jumuiya ya wazazi kwa jambo hili mmelifanya. Tunatambua wote kwamba michezo ni afya, michezo ni ajira. Kwa hiyo tusiichukulie poa michezo. Leo tunakutana hapa wote kwa pamoja na waona vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa mara ya kwanza katika eneo la michezo. Kwa hiyo ni jambo zuri sana na ninaomba liendelezwe. Lakini vile vile nichukue fursa hii, michezo hii imetukutanisha, inatukutanisha hapa sisi kwamba tujiendeleze katika michezo, tuachane na mambo mengine mabaya. Sasa hivi dunia inaenda kubaya, na ambao tunaipeleka kubaya ni sisi vijana. Yaani wazee wanakaa wanatuangalia sisi vijana kwamba tunaelekea upande wa kushoto. Kwa ni wasi vijana wenzangu, mambo yote ambayo hayaendani na mila na desturi za Kitanzania tuachane nazo. Tujikite katika mambo ya msingi kama michezo hii ambayo tumekutana leo. Lakini vile vile nitoe shukrani kwa kamati ya maandalizi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Watu ni wengi, vijana wamehamasika. Lakini vile vile nichukue fursa hii kumshukuru mdhamini wetu Boka kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Naona katika kila mashindano amekuwa akijitolea kwamba ana
Kwanza niseme Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitekeleza vizuri ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na kupitia mashindano haya maana yake ni utekelezaji wa ilani, kwa sababu unapoibua vipaji unatengeneza ajira, ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini hata kwenye sekta ya michezo ni ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo sisi kama chama tunamuunga mkono mwenyekiti wetu, tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndugu mtangazaji, niseme mimi kesho nitakuwa mmoja ya Watanzania ambao watasafiri kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kuisupport timu ya Yanga, timu ya wananchi, kwa sababu ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Kama yeye anatoa fedha, anatoa zawadi kwa goli, anatoa hamasa, kwa nini sisi wengine ambao tunakuwa tuko nyuma yake tusimuunge mkono Mheshimiwa Rais? Kwa hiyo tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kila eneo, na kwenye sekta ya michezo ni sehemu kubwa ambayo yeye ameonyesha sapoti na ameonyesha kuunga mkono. Nasi kama Watanzania, kama viongozi wenzake, tunaomsaidia kazi huku chini, tunahakikisha kwamba tunakwenda kumsapoti katika kila eneo na kwa ajili ya kupata manufaa kwa taifa letu.
Kwa majina anaitwa Saidi Ramadhani Kiuje, ni balozi wa Boka Farmers ambaye ndo mdhamini mkuu wa mashindano haya ya wazazi ndani ya wilaya ya Kigamboni. Boka Farmers ni wauzaji wa madawa ya binadamu ambao maduka yake yapo Kigamboni ndani ya Vijibweni, yapo Mji Mwema na barabara ya kuelekea kusini huku maduka yapo mengi. Lakini ilikuwa dhamira kubwa ni kukuza ama kutanua wigo wa michezo kwa vijana, na udhamini huu sio kwa mashindano ya mpira, lakini udhamini huu upo hata kwa vilabu vya jogging ndani ya wilaya ya Kigamboni, ambapo zoezi lake linaendelea kuhakikisha kwamba kila kata tunaenda tunazindua klabu ya jogging kupitia Boka Farmers. Kwa hiyo mimi niseme tu ama nichukue fursa hii kuwashukuru wale wote ambao tulishirikiana nao, na niseme kwenye hili na lingine tupo tayari kushirikiana na kutengeneza mahusiano mazuri na wananchi wetu. Asante.